Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku na msikilizaji wetu tunayekwenda pamoja kila siku kwa ajili ya kuliangalia neno la Mungu katika tafakari yake anayotupa kila itwapo leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema, na leo Bwana ametukirimia neema ya ajabu. Wacha tumshukuru ndipo tuendelee. Tunakushukuru Mfalme wa Amani, asante kwa wema wako. Umetutunza, umetuhifadhi katika mbawa zako hata siku ya leo imeitwa siku kwetu, maana tumeiona tukiwa na afya njema. Mungu wangu na Baba yangu, tunarudisha sifa na utukufu kwako. Tunapojiweka wakfu tena mikononi mwako katika siku ya leo, tunaomba neema yako ikatoshe kwetu na ukae pamoja nasi, pamoja na familia zetu na watoto wetu na ndugu zetu na maisha yetu na kazi zetu na vyote ambavyo vinavyotuzunguka. Bwana ukawe pamoja nasi. Ni kwa utukufu wako tunajikabidhi chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba na kuamini. Amen. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu kile cha Waibrania sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 7. Biblia inasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa. Ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakujizuia, hawakuzijua njia zangu, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Tunaona katika mistari hii jinsi gani ambavyo Biblia inasema habari za sisi ambayo tulioko sasa. Tunapoisikia sauti yake, tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Sauti yake tunaisikia wakati gani? Hata sasa tunaisikia sauti yake akisema nasi kupitia neno lake hili analotupatia asubuhi ya leo. Tunapokwenda kanisani, tunaposoma neno, tunaposikia mahubiri mbalimbali na kadhalika, anakuwa tayari anasema nasi kwa sauti yake akitumia vyombo mbalimbali ambavyo ni uumbaji wake na vile ambavyo anaweza kuachilia sauti yake kwetu kupitia vinywa vya watumishi wake. Kwa maana hiyo basi anasema msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Msifanye mioyo yenu kuwa migumu tunaposikia sauti yake, kwamba wakati wowote neno la Mungu linapokujia usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kuna kitu ambacho nimejifunza. Mungu actually amesema yeye hufanya ama huja kwa wakati ule ulio, hawahi kwa lugha nyepesi, wala hakawii, hachelewi, yeye huja kwa wakati ulio sahihi kwake. Kwa hiyo neno lake linapokujia ndio wakati sahihi wa neno hilo kwako, ndio wakati sahihi ambapo yeye amekujia. Maana unaweza mtu unatafuta, unataka sijui uone nini ama usikie mtu akifanya hey, hey, mimi ndio Roho Mtakatifu. Wewe sikia neno la Mungu ni sauti yake. Sauti yake ndio inayozungumza, na anaposema tuwe tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho anachosema, kukisikiliza, kukipokea na kukitendea kazi. Ndio maana anasema msifanye mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, tusifanye migumu kama wakati huu ambao taifa la Israeli walitolewa katika nchi ya Misri wakipelekwa katika nchi ya Kanani, lakini walipitishwa katika jangwa. Miaka ile 40 ilikuwa ni miaka ya majaribu yao, miaka ya kipimo chao. Sikiliza nikueleze, hakuna safari ya wokovu, hakuna safari ya wokovu isiyokuwa na kipimo chake. Kwa maana kwamba kama ilivyo desturi hata katika kusoma kwetu, katika kuishi kwetu, mtoto anaanza mpaka anaanza safari yake, anaingia darasa la kwanza akiwa na miaka yake 7, ama anaingia nasari, shule ya awali, ili aweze kusaidika kuingia darasa la kwanza apate msingi. Anaanza kuhesabika hapo kuanzia darasa la kwanza. Hata ingia darasa la pili asipofanya mtihani. Hata ingia darasa la pili asipofanya nini? Mtihani. Hata ingia darasa la tatu asipofanya mtihani, na hali kadhalika mpaka darasa la 7 na hataenda form 1 asipofanya mtihani. So tunaona kabisa kwamba katika kila safari kuna vipimo. Safari ya wokovu ina vipimo. Kuinuliwa kwenye kazi kuna vipimo. Kwenye maisha ya kuishi kama mtu mwanadamu kuna vipimo. Maisha ya wokovu kuna vipimo. Kusoma kuna vipimo. Kila kitu kuna kipimo ambacho lazima kipite kwako ndiposa uweze kuvuka na kuingia katika hatua nyingine. Ndio maana hapa anasema kwamba tusiwe na mioyo migumu kama wakati ule wa kukasirisha, ambapo ni taifa hili lilijaribiwa pale jangwani. Ilikuwa ni siku yao ya kujaribiwa katika jangwa, lakini hawakuweza kushinda. Walimpima Mungu wao badili ya wao kupokea kipimo. Kwa hiyo walipokuwa wanapitishwa pale, badili ya kwenda kukubaliana na Mungu na kwenda, walianza kudai vitu vya Misri. Na mara nyingi ndivyo tunavyokuwa. Tunapokuwa Mungu anatupitisha katika kipimo, ameandaa kipimo kwa ajili ya kuinuliwa kwangu, nasimama kinyume na kipimo hicho, alafu naanza kumtaka Mungu, naanza kumhoji Mungu nikimtaka afanye ninavyofikiri na ninavyotaka, kitu ambacho ni makosa. Jangwa lako lazima ulipite katika mapenzi yake. Kuvuka jangwa lako ni kupita katika mapenzi yake regardless, hata kama ni katika hali gani, lakini utapita hapo kwa hali ya kukubaliana. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alipita katika jangwa lake. Jangwa lake la kwanza ni pale alipopelekwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Lile lilikuwa ni jangwa lake, na alipashwa avuke pale bila manunguniko mbele za baba yake, na alivuka akaingia katika utumishi wake. Watu wengi tunatamani kuinuliwa na kufika mahali, lakini hatuko tayari kupita katika vipimo hivyo. Tunapoingizwa katika vipimo, tunataka kurudi nyuma, tunakosa nguvu, tunakuwa hatutaki, tunaanza kumshutumu Mungu, tunaanza kumlalamikia Mungu, tunaanza kumjaribu Mungu tukimuingiza yeye kwenye vipimo. Anasema mstari wa 9, hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima. Tunaanza kumwingiza Mungu kwenye kipimo cha kwamba hivi mimi napita kwenye hili gumu, kipimo chako Mungu ni kunitoa hapa, ukinitoa hapa ndio nitajua wewe ni Mungu. Sasa huo ni ujinga ambao tunaofanya. Kwa maana yake ni nini? Kama ni kipimo chako cha wewe kupita, alafu wewe umegeuza kipimo kimemwelekea Mungu, hatuoni kama tunamkosea Mungu? Anasema wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki. Mungu alichukizwa na kizazi kile. Wakati wowote tunapofika mahali pa kumjaribu Mungu katika jambo, tunamchukiza Mungu. Tunamweka Mungu katika hali ya kumfanya achukizwe na sisi, kitu ambacho si kizuri. Asema nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa. Mioyo yetu huwa inapotoka ama inakuwa imepotoka tunapoingia katika kuyafanya hayo. Lakini anasema hawakuzijua njia zangu. Mtu afanyaye mambo hayo bado hajajua njia za Bwana. Kama nilivyoapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Mstari wa 11 anasema, na ndivyo ambavyo Mungu hukasirika na sisi. Lakini kwa nini tumuudhi Mungu? Kwa nini tumkasirishe Mungu? Sasa kwa nini tusiyafanye yale yaliyo mapenzi yake ili tusije tukamkasirisha Mungu, hata tukafungua mlango kwa shetani kwa ajili yetu? Anasema mstari wa 12, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu mioyo mibovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa kuyafanya hayo unakuwa mtu ama unaingia katika kundi la wasioamini. Haijalishi hata kama utasema Yesu Kristo ni Bwana, ni sawa umesema, ni kinywa kimesema, lakini moyo unazungumza nini? Kwa sababu moyo ndio Mungu anaoangalia ulio mwelekevu kwake. Anasema jicho lake, macho yake yanazunguka, jicho lake linapita huku na kule, likikimbia kimbia na kuangalia ni nani aliye mwelekevu wa moyo, sio yule anayetoa sauti. Unaweza ukasema chochote katika sauti na ukasikika, lakini moyo wako ukawa hauko pale. Ni mara ngapi una mtu eti mtu anakuambia nakupenda, yani nakupenda, nakupenda silali. Akitoka hapo unamkuta na msichana mwingine kule. Ndio mchumba huyo unayesema kwamba mimi nimepata mchumba nitaolewa, nimepata mchumba, anakuambia mimi hivi na hivi, akitoka yuko kule. Ukija kusikia maneno moyo uko unavunjika. Sasa Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mwaminifu, na uaminifu wake yeye huwa anachosema ni mwaminifu wa kuaminiwa.
Sasa mioyo yetu isije ikawa mibovu, ikawa ya kutokuamini kwa kujitenga na Mungu. Tusijitenge na Mungu. Mungu ni mwaminifu, tena ni wa kuaminiwa. Kila itwapo leo, jenga msingi wako katika kumwamini Mungu, hata kutupa na hata kuacha. Haijalishi ni jangwa lipi unapita. Ukipita naye katika jangwa hilo utavuka. Ukimwacha hautavuka. Ndio wengi wanadondokea hapo, wanaanguka. Bwana Yesu alipita naye katika jangwa lake lile alilopelekwa nyikani kujaribiwa na shetani, akavuka. Bwana Yesu alipita naye wakati akipita katika majaribu ya mateso kwa ajili ya kulikomboa kanisa, na akavuka. Na sisi tutavuka endapo tutaweka mioyo yetu kwake na hatutajitenga naye. Haitajalisha unapita katika magumu gani. Nataka ufahamu kitu kimoja. Hakuna tatizo ambalo ni la kudumu. There's no any problem that is permanent. Amna. Ule ni mzunguko wako umefika. Kwa hiyo inapofika, kama inavyokuwa majira ya winter, summer, autumn, spring, majira ya mzunguko wako ikifika wakati wa spring, mvua itanyesha tu. Unataka utaki, itanyesha na huwezi kuizuia. Ikizunguka ikafika wakati wa summer, jua litawaka. Unataka utaki, jua litawaka. Ikifika wakati huo wa autumn, maandalizi yanaingia, uanze kuweka maandalizi yako mazuri. Unajua sasa barafu inakuja, baridi inakuja, nianze kuandaa makoti. Sasa tusikae alafu kufika mahali wakati winter imeshafika, kipindi cha baridi kimeshafika, ndio unaanza kuhangaika. Utakuta makoti yanauzwa bei ghali. Ukinunua makoti wakati wa mapema, utakuta wakati huo we kazi yako ni kuvaa tu na kuondoka. Kwa hiyo yatatengeneza wepesi wa maisha yako, na ndivyo ambavyo ilivyo katika maisha yetu ya kiroho. Wakati wa autumn, tengeneza mazingira yako vizuri, ukijua nini baridi inakuja, naingia katika maandalizi ya nini? Ya kuingia kwenye adha yangu, kuingia kwenye mateso yangu, ili utakapoingia wakati huo usisukumane na hayo mateso. We tayari ushaingia hapo kabla, maana ulishaandaa. Unaandaaje? Tengeneza mazingira yako, stamina yako ya kiroho iweze kusimama vizuri, tumaini lako kwa Mungu liweze kusimama. Usikimbie kimbia, mara umetumaini vitu, mara umetumaini hiki, mara umetumaini hiki, mara umetumaini. Yakishatokea kutokea, ndio sasa unaanza kusema Mungu nakutumaini wewe, Mungu naamini utafanya. Huku umefungua jicho moja kama sungura, ukiona kwamba Mungu hafanyi, unasema Mungu mwenyewe nimemuomba jana, nimemuomba leo, nimemuomba hafanyi, wai, wacha mimi niondoke nende zangu nikatafute shortcut. Hapana. Tengeneza mazingira yako, andaa vifaa vyako, andaa jinsi yako, ili itakapofika wakati huo usije ukajitenga na Mungu. Moyo wako usije ukawa mbovu na ukajitenga na Mungu. Anasema mstari wa 13, lakini muonyane kila siku, kila siku, maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Tuwe tunaonyana. Ukimwona mwenzako anaenda makosa, ndio maana tunaenda mafundisho kanisani. Sasa leo hata watu waliookoka, jamani, jamani, unaona ugumu kwenda kanisani kupata mafundisho. Eti mafundisho katikati ya wiki unaona kama vile hayakufai. Na yale ni mafundisho ya kukujenga. Ndio unaokwenda kupata maombi, ni siku ya maombi, hutaki kwenda, siku ya mafundisho hutaki kwenda, wataka uende kanisani Jumapili kwa sababu unaenda kutimiza mila na desturi yako ya kwamba we ni Mkristo, watu wanasali siku ya Jumapili. Hapana. Tengeneza mazingira yako ya kupenda mafundisho, ya kupenda kulisikia neno la Mungu. Biblia inasema muonyane. Ehe, tunaonyana kwa kitu gani? Kwa neno, kwa zaburi. Kwa hiyo utakapofika katika mafundisho, kuwa mtu mwenye kupenda kupokea. Utakapofika katika mafundisho itakusaidia wewe. Sawa, kuna watu wanafanya kazi, wanatoka kazini kuchelewa, inakuwa ni ngumu kwao kuweza kufika katika ibada siku za katikati ya wiki, na pia inakuwa ni ngumu kwa mazingira ya ibada kubadilishwa kufanywa usiku kutokana na mazingira ya maeneo na kadhalika. So inaeleweka na watu wa namna hiyo inaeleweka kwao. Lakini je, wewe ambaye unayejitegemea, wewe ambaye una nafasi, kwa nini usije? Kwa nini usiende ukasikiliza mafundisho, ukaonywa, ukatengenezwa? Na pia mnapokaa wawili, badala ya kukaa na kusogoa kwanza kuzungumza habari za watu, kwa nini msionyane? Kwa nini msiambiane neno la Mungu? Kwa nini msifundishane? Kwa nini msitiane moyo ili kutengeneza mioyo yenu iweze kusimama? Hayo ndiyo yanayosemwa katika hii mstari wa 13. Lakini mstari wa 14 anasema, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho, Tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Ikumbuke, nataka nikupe swali, ikumbuke siku ulipompa Yesu maisha yako, ulijisikiaje ndani ya moyo wako? Mwingine anasema nimejisikia mwepesi, mwingine anasema nimejisikia furaha, mwingine anasema. Sasa swali liko hapa, kama ulijisikia mwepesi, kama ulijisikia furaha, kama ulijisikia amani, kama ulijisikia kurukaruka, kama ulisikia mzigo uliokuwa umebeba umetuliwa, chochote ulichokuwa umesikia, na sasa umeshavuka, una miezi 6, una miaka, una hata mwezi mmoja. Je, ile hali uliyoisikia mwanzo bado unayo? Ama sasa wokovu umeanza kuwa mzigo? Sasa mzigo wa moyo kuanza kuwa mzigo ni dalili za kwamba moyo wako umeanza kuwa mgumu. Moyo wako umeanza kuwa nini? Mgumu. Lakini hapa tunaambiwa tushikane, tushikamane na ule uthabiti wetu wa mwanzo, ule uthabiti ambao tulikuwa nao mpaka tukafanya maamuzi ya kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ukafanya maamuzi, hukumuogopa nani, hukumuogopa nani, ukasema liwalo niwe, mimi nasimama na Kristo, nampokea Kristo Yesu, na ukawe nao mpaka leo, na ukawe nao mpaka Kristo anakuja, na ukawe nao mpaka siku unaingia kaburini. Biblia inasema katika Wafunuo sura ya 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa maisha yao, ambayo hawakupenda maisha hadi kufa. Tunahesabika hivyo tutakapokuwa tumeshinda mpaka kifo, tumeondoka, tunaingia kwenye hilo fungu. Lakini ili kuingia kwenye hilo fungu lazima uanzie mahali. Sasa unatakiwa kuanzia sasa ya kwamba sisi tuweze kushikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Shetani amekuja na nini kwako? Mpige nje. Shetani amekuletea sijui nini? Mpige nje. Ushikamane na uthabiti wako wa kwanza kwa nguvu sana. Anasema ndio maana hapo mstari wa 15, hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Usifanye mgumu moyo wako, usifanye mgumu moyo wako unaposikia ama unapokutana na neno la maonyo, unapokutana na neno la Mungu ambalo linakuonya katika lolote. Uwe mwepesi kwa sababu huwezi kuchua. Kuna wakati, kuna watu ambao huwa wana reject, wanakataa onyo lao la mwisho bila wao kuchua. Unamfuata mtu, unamwambia umuongoze sala ya toba, unasema naye habari za Yesu, anakataa. Kumbe ilikuwa ni onyo lake la mwisho, karipio lake la mwisho, matengenezo yake ili anapoondoka aende mahali salama. Alafu yule mtu anakufa pap, kipindi hicho hicho. Sikwambii kwamba utakufa, mimi nimekupa mfano. Sababu kuna wakati baba nilienda mahali kwenda kumshuhudia baba mmoja, ndivyo ilivyokuwa. Na yule baba alikataa kabisa, nikasema naye, alikuwa mgonjwa, nikasema naye na nikamshuhudia, akakataa, akasema mimi navuta sigara, mimi niache. Nikamwacha kaenda, nikaenda. Nikarudishwa na Bwana tena pale, nikasema naye kwa kidogo tu, akanyoosha mikono, akapiga magoti, akasema nimuongoze sala ya toba. Yule baba tangu nilimuongoza sala ya toba, masaa mawili baadaye aliondoka duniani. Alikata roho, aliaga dunia. Nililia kilio cha furaha na shangwe na vigelegele, kwa sababu neema ya Mungu ilitosha kwake. Na wewe basi neema ya Mungu itoshe kwako leo. Unaposikia sauti hii, ni sauti ya Roho Mtakatifu anasema usisikie moyo wako kuwa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Nataka leo ufanye maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako. Nataka nikuongoze katika maombi haya ambayo yatakuingiza katika kweli yote. Yatakuingiza kwa sababu hujui ni wakati gani unaondoka hapa duniani. Hujui ni nini ambacho kinachokwenda kupita mbele. Ni vizuri tukayatengeneza maisha yetu mwanzo. Neno hili ambalo Bwana ametupa leo ni tafakari ambayo inatutaka tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, kwa sababu hatujui siku wala saa. Sikia neno la Mungu na ukafanya maamuzi. Nataka niombe na wewe na utafuata maombi haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu mbele zako. Ninaomba ukanirehemu, ninaomba ukanitakase. Dhambi zangu zote ninaungama mbele zako. Ukanipe neema ya kuandikwa jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ukanipe neema ya kufanyika kuwa mwana katika ufalme wako. Roho wako Mtakatifu ukamwachilie akawe nami, aingie ndani yangu, aishi nami Na kuniongoza, kunisaidia, kunifundisha, kunishauri na kunifariji hadi mwisho wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Sasa umeokoka, maisha yako yako sawa. Tafuta kanisa la kiroho lililo karibu nawe, ukaende kutengeneza maisha yako kwa kusikiliza mafundisho ili uweze kuendelea kukua. Mungu akubariki. Na wewe ambaye unayelegalega, wacha niombe pamoja nawe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, tunajikabidhi mikononi mwako. Tazama nafsi zetu zilifika mahali pa kuharibika, zilifika mahali pa kukata tamaa, kwa sababu tuliangalia sana mambo ya dunia, na tulipoyaona hayaendi vizuri, tukakata tamaa katika maisha yetu ya kiroho. Tunarejea tena siku ya leo, saa hii, tunaomba Bwana ukatupokee kwa utukufu wako Baba. Tunatubu kule kulegalega kwetu, tunatubu kuzembea kwetu, tunatubu kurudi nyuma kwetu, tunatubu na maovu ambayo tumeyatenda tukiwa katikati hapo. Tunaomba rehema zako zikapate kuwa pamoja nasi, ukatusamee dhambi zetu zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukatuweke tena panapo nafasi yetu, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Baba yangu na Mungu wangu, tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako. Tunaomba Baba, baraka zako ambazo uliandaa kwa ajili yetu na zikawe amina kwetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu. Wacha siku ya leo ikatembee katika dira yako, katika maisha yetu, kanisa lako, watakatifu wako, watoto wetu, ndugu zetu, familia zetu, na hata wale wasiokujua, neema yako ikafunuliwe kwao pia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ibariki siku yetu na tunaitakasa kwa damu yako takatifu, na ikawe yetu, na baraka ulizokusudia kwa ajili yetu zikatufikie kwa utukufu wako. Tutunze na kutuhifadhi katika mbawa zako, ulinzi wako mtakatifu ukiwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Barikiwe sana sana sana.